Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ni furaha kwa leo tumefika hapa katika eneo la Utange, mahali ambapo tunajenga hii project ya wakf ya Madrasatul Mandhry. Project hii ni project muhimu sana katika community. Tunawashukuru wale wote ambao wameshirikiana na sisi kuanzia mwanzo mpaka leo tumefikia hapa katika kumimina flat ya kwanza. Kama mnavyoona tuko katika flat ya kwanza tumimina. Project hii ina dauri kubwa sana katika community kusimamia masala muhimu. Jambo la kwanza kabisa ni Mandhry Motivational Class, kuhakikisha klasi kama hii inadumu na klasi kama hii inazidi kuwa empower na kuweza kuleta mabadiliko tofauti na mifumo tofauti kama mfumo tunaoendelea nao sasa hivi. Kila mwezi au miezi miwili watoto baada ya kupokea masomo wanapewa zawadi. Zawadi zile zitakuwa zinatoka baada ya jengo kama hili kukamilika. La pili itakaosimamia project kama hii ni madrasa, walimu, kulipa walimu mishahara wa madrasa na wanafunzi wale ambao hawawezi kulipa fees kwa kila mwezi. Kuna ambao ni maskini na kuna ambao ni mayatima, hawalipi fees katika madrasa. Jengo kama hili likikamilika, basi ile income yake itawalipia fees na italipa walimu mishahara. Jambo la tatu, tuko na project ya sewing project ambao tumewalenga zaidi wanafunzi wetu wa madrasa na mama wetu wa mama wa mtaani for free katika sewing project. Hiyo free itapatikana zaidi jengo hili likikamilika, ile income ya hapa itaweza kuiendesha sewing project ambao tayari katika hiyo sewing project mashini zipo, mahali tulipoweka mashini tayari pako tayari, lakini kuirun ndio imekuwa tabu. Natarajia inshallah jengo kama hili likimalizika, hii project hii ya Madrasatul Mandhry Sewing Project itakuwa hai nao kwa kukamilika jengo kama hili. Pia vile vile project kama hii tuko na carpentry, Madrasatul Mandhry Carpentry, ambao tunatengeneza vifaa mbalimbali za mbao. Tunatengeneza masaa, tunatengeneza marungu, tunatengeneza madesk ambao tunauza. Ile income inayopatikana faida yake ndio inakuja zaidi katika kujenga jengo kama ambao sasa hivi product yetu tunaoiuza sana ni mini decks za watoto kusomea Qur'ani, ambao tunaomba washiriki yoyote atakayoifikia video kama hii atusapoti katika kununua hizi product zetu zinazotoka kwa carpentry yetu, na ili ile faida inayopatikana inakuwa ni mchango, inakuja kuendeleza jengo kama hili. Jambo la tano ambao itasimamia project yetu kama hii ni sports. Wale makoch ambao tushirikiana na makochi mbalimbali, coach Omi, coach Bega na coach Twali, upande wa football, upande wa coach Omi, upande wa boxing na upande wa swimming, tunashirikiana yale mahitaji ambayo yanahitajika kwa watoto wetu ili kuwatoa katika majanga mabaya ya maulevi na kutoa katika majanga mabaya ya LGBTQ, kuwajenga watoto wetu kiakili na kimwili. Jengo kama hili litakuwa tunashirikiana na coaches kama hawa katika kuwapromote na kuwajenga.
Jazakallah khair ustadh, jazakallah khair. Leo kama alivyozungumza ni furaha isokuwa na kifani katika kuona jenzi. Leo tuko katika slabu ya kwanza ambayo tunainua ghorofa ya pili hapa. Mimi nafasi hii nachukua kuwashukuru mwanzo wale wazazi ambao wako na ghera ya kulisimamisha jenzi hili. Tunaupata mchango wenu na mwangalieni na kazi kama mnavyoiona inaendelea. Vile vile kuna wafadhili tofauti ambao wengine ni hawa hapa Kosti, wengine wanatoka Omani, wengine wanatoka Dubai. Wote hawa wameshirikiana na sisi kuja kuliamirisha jambo kama hili. Wako ambao wametoa mawe hapa mnayoona, wako ambao wamechangia simiti, wako ambao wamechangia cash funds ambazo leo hili jenzi halingeendelea kama si nguvu zao. Mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru, upeo wa shukrani watu kama hawa ambapo wameujali community yetu, wameijali society yetu katika kuamirisha vijana wetu, ambapo inaonekana dhahir shair mahali kazi ambayo inafanyika kwa mtaa wetu wa Old Town. Shukrani, Mungu awajaze khairi, Mungu awape baraka. Na vile vile nachukua nafasi hii Kuwapa Abasha Contract Limited kujitolea katika kila namna ya kujitolea, wakalisimamisha jenzi kama hili bila ya malipo yoyote. Kwa hivyo shukrani, Mungu atawajazi kheri vijana wetu hawa katika kuamirisha na kuliendeleza jambo kama hili. Mungu atubariki pamoja sote insha Allah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.